Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye chaneli yako ya kijanja kabisa ya ISHI Kistaa. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata news mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Zile trending story tunakusogezea hapa bila kujali muda gani, saa ngapi, wapi imetokea. Lakini sisi tunachokifanya ni kukupa wewe zile trending stories ambazo zina trend hasa kwenye social medias pamoja na kwenye tovuti mbalimbali za entertainment. Na leo kwenye trending story nina story ya Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo binadamu hatutakiwi kuvifanya katika dunia hii ni kukata tamaa. Unapokata tamaa unaweza kuzika ndoto zako nyingi sana ambazo wewe ulitarajia uweze kuzifikia katika maisha yako. Na hili ameweza kulithibitisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare video ikiwa inamuonesha akiwa kwenye mashindano ya Bongo Star Search mwaka 2010 ambapo hakupata nafasi ya kuendelea pamoja na vijembe kupewa na kina Salama, lakini bado Harmonize hakukata tamaa. Unaweza ukacheki hii video ambapo Harmonize alikuwa anaimba wimbo wa Malaika, lakini kupitia video hii Harmonize ameweza kuandika ujumbe huu: God's plan sweep 2010 to 2018. Jifunze kutokata tamaa hata pale unapohisi hakuna msaada wowote katika jambo lako. Mtumaini Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye msaada wa mwisho. Kubaliana na mapungufu yako kisha yafanyie kazi. Kusimangwa, kudharaulika, mateso, shida, magumu yote unayoyapitia yafanye kuwa changamoto, kisha ongeza juhudi katika kile ukifanyacho. Hakika utafanikiwa. Tuseme amen, inshallah. Hiyo ilikuwa ni video ambayo Harmonize ameweza kuishare, ni ya Bongo Star Search mwaka 2010 ambapo hakupata nafasi ya kusonga mbele na aliambiwa kwamba ameharibu sana. Lakini pamoja na yote, lakini Harmonize hajaweza kukata tamaa, aliamua kusonga mbele. Sasa tunaona Harmonize ameweza kufika hatua kubwa sana ya muziki na ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana. Ukiangalia pia hata kwenye video ameweza kuambatanisha na video nyingine ambapo alikuwa anapiga show Mtwara kwenye stadium, watu wengi sana aliweza kuwajaza. Lakini pia tunaona yupo kwenye picha ambayo yupo kwenye gari kali, nyumba kali, na huku mpenzi wake akiwa juu ya ghorofa fulani hivi, au sio? So hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambapo amepata mafanikio kutokana na yeye kutokata tamaa. Eh bwana, usikate tamaa. Cha msingi tuombe Mwenyezi Mungu ili uweze kufanikiwa tu, na kila mmoja aweze kufanikiwa katika kila jambo ambalo analifanya. Eh bwana, shukrani kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au sio? Kwenye trending story nikukumbushe tu kwamba ISHI Kistaa inakupa mchongo wewe kuweza kukutanisha na star ambaye ulitamani siku moja uweze kupiga naye story, uweze kushare naye mambo mengi. Ya kufanya tu maneno star kwa namba 15670, hapo utakuwa umejihakikishia kukamata mchongo huo ambapo utajidai na star ambaye unampenda, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala Sound, unaweza kunifollow Instagram, napatikana kama Ricky_TZ, yani RICK_TZ.